Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na redio ya shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu Leo. Leo tarehe 18 ya mwezi wa 7, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Frederiko, askofu na mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Haijulikani kwa hakika kabisa Frederiko alizaliwa wapi, lakini ionekanavyo asili yake ni katika mkoa wa Firisi, upande wa kaskazini wa Uholanzi na Ujerumani. Baada ya kupewa upadri, askofu wake alimpa kazi ya kuwafundisha waongofu wa dini. Baadaye mnamo mwaka 825 alichaguliwa kuwa askofu wa Uholanzi. Askofu Frederiko alituma mapadri wenye bidii katika mkoa wa Felisi ambako kulikuwa bado na wapagani wengi. Mwenyewe alichukulia kisiwa cha Werkeren upande wa kusini magharibi wa nchi hiyo. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa wakazi wengi wa kisiwa hiki walikuwa wamefunga ndoa zisizo halali kwa mujibu wa udugu wao, na kuwatenganisha ilikuwa taabu kabisa na hata kazi yenye hatari. Yawezekana kusema kwamba wakati ule uhusiano kati ya Kaisari wa siku zile aliyeitwa jina lake Louis Mchaji na askofu wa nchi yake ulikuwa si mzuri, hasa kwa kuwa Kaisari aliyaangalia majimbo ya kanisa kama mali yake na kama chemichemi ya mapato kwa faida yake binafsi. Lakini Askofu Frederiko hakuogopa. Alimkabili Kaisari kwa uhodari na hata aliweza kumwambia kwamba desturi yake ilikuwa sio nzuri. Lakini Frederiko alipothubutu kumpinga Kaisari amuoe yule aliyekuwa amemchagua kuwa mke wake kwa sababu alikuwa mwanamke mpotovu, Kaisari na askofu waligombana sana. Mnamo tarehe 18 Julai mwaka 838, askofu mara alipomaliza kuadhimisha Ekaristi Takatifu katika kanisa lake kuu, alivamiwa na majambazi wawili waliompiga visu. Inasimuliwa kwamba majambazi hao walikuwa watu wa Alkeren waliotaka kujilipiza kisasi, na yasemekana pia kwamba wauaji hao walikuwa wameajiriwa na Kaisari. Askofu Frederiko alikufa dakika chache tu baada ya kupigwa visu, huku akisema maneno ya Zaburi ya 116, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na redio ya shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Frederiko tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Frederiko, askofu na mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.